Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV? Karibu katika kipindi bora kabisa cha Uhondo Michezoni. Taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni ile tukio kubwa ambalo limeonekana kuzua gumzo kwa kiasi kubwa, ku make headline kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni Tanzania One Aishi Salum Manula, golikipa wa zamani wa klabu ya Azam FC wa Ukamikate kutokea pale jijini Dar es Salaam Tanzania, ambavyo alitoka Azam akaenda Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Azam Football, unaweza ukasema hivyo. Kipi ambacho kimejiri, kipi ambacho kimepelekea mpaka Tanzania One, mchezaji ambaye alionekana kuwa bora kwa kiasi kubwa kwenye ardhi ya Tanzania, sasa kipindi yupo Azam Football, lakini pia kipindi yupo Simba Sports Club. This time around unaweza ukasema kwamba mwana amerejea nyumbani pale ambapo alikuwa. Mimi naitwa Aidan Jerma, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho na kushauri, endelea kuwa na Uhondo TV, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kama nilivyokuambia, swali kubwa ni kuhusiana na klabu ya Azam ambavyo imemtambulisha rasmi golikipa wa zamani wa klabu hiyo ya Azam ambaye ni Salum Aishi Manula, golikipa kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na hiyo ni story ambayo maybe watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa kiasi kubwa, lakini sasa hivi tunaweza tukasema kwamba big deal done, tayari ameshakuwa mchezaji halali wa klabu ya Azam Football. Kipi sasa ambacho naweza nikakizungumza kuhusiana na ufundi, namna ambavyo Manula alikuwa Simba, rekodi zinambeba, kipi ambacho alikifanya kipindi yupo Simba, lakini kipi ambacho alikifanya kipindi yupo Azam kipindi hicho, lakini this time around ameenda Azam, kitu gani ambacho anaweza akakifanya? Of course, to be honest, nafikiri kwamba Manula ni miongoni mwa golikipa ambao ni superb golikipa bora. Tunafahamu ule ubora ambao amekuwa nao, tunafahamu kwamba ni golikipa ambao ameprove kama ni kitu gani ambacho anakifanya. Mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba kwenye ligi ya Tanzania unaweza ukamweka kwenye wale top goalie in Africa au kwenye ligi ya NBC Premier ambayo tunasema kwamba ligi ya Tanzania bara. Maybe ukimzungumza maybe mtu kama GDR, Skin Protector, golikipa wa timu ya Yanga, lakini pia lazima umzungumzie maybe mtu kama Musa Pini Kamara, Manula pia unaona kwamba ni kama magolikipa ambao wametengeneza daraja kubwa kwa kiasi kubwa, lakini lazima umpe nafasi kubwa mtu kama Aishi Salum Manula kulingana na kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, na ndio maana watu walienda mbali zaidi wakambatiza jina au wakamuita jina kusema kwamba ni Tanzania One. Kwa nini walisema kwamba ni Tanzania One? It means kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho walikiona ambacho kutoka kwa Aishi Salum Manula. Cha kwanza ni golikipa ambaye amekuwa mzuri sana kwenye issue nzima ya save kulingana na vile vitu ambavyo amekuwa anavifanya, lakini lazima uangalie ule ubora ambao amekuwa nao, daraja ambalo amekuwa nalo, lazima usifie kile kitu ambacho amekuwa anakifanya. Lakini palikuwepo na mgogoro kwa kiasi kubwa kwamba Manula maybe Simba kuna mechi ambazo hatukumuona akiwa ndani ya uwanja, kuna mechi ambazo tulikuwa tunamuona kwenye bench, lakini hata nafasi ya kupata nafasi ya kuweza kucheza kilikuwa ni kipengele. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukavizungumza kwa kiasi kubwa kwamba inawezekana kulikuwepo na jambo zito ambalo lilikuwa linamzunguka maybe mtu kama Aishi Salum Manula. It means katika upande wa mchezaji ambao ni Manula kipindi yupo Simba, lakini pia katika upande wa Simba Sports Club. Lakini pia lazima tuheshimu kile kitu ambacho amekuwa anakifanya, lazima tuheshimu ule mchanga ambao amekuwa anaufanya. Mimi to be honest naweza nikasema kwamba uwepo wa Manula kipindi yupo Simba na ule ubora ambao alikuwa nao, nafikiri ukimtoa maybe mtu kama Diarra, Manula anaweza akashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Tanzania kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Yaani ukimtoa maybe golikipa wa Yanga, golikipa namba 1 wa timu ya taifa Mali, golikipa namba 1 wa timu ya Dar es Salaam Africans, mabingwa wa kihistoria, Djigui Diarra, skin protector, Diarra anaweza akachukua nafasi ya pili. Yaani Diarra anachukua nafasi ya kwanza, alafu Manula anachukua nafasi ya pili. Kwa nini nasema kwamba Manula anachukua nafasi ya pili alafu Diarra anachukua nafasi ya kwanza? Cha kwanza lazima uangalie ule ubora ambao amekuwa nao.
Lazima uangalie ule utofauti ambao amekuwa nao. Yaani ukiachana na maybe diplomasia za mpira, maybe magolikipa ambao wapo mpaka sasa hivi kwenye ligi ya NBC Premier ambao tunasema Tanzania Bara, naweza nikasema kwamba Manula anaweza akacompete na mtu kama Diarra. Yaani kwa mfano Diarra anacheza lakini pia Manula anacheza. Yaani kama magolikipa ambao wanapishana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Diarra unaweza kumpa nafasi ya kwanza kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, kulingana na kile kitu ambacho amekiachieve kipindi yupo na Young Africans mpaka sasa hivi, lakini pia na Manula lazima umpe nafasi kwamba na mwenyewe ni miongoni mwa magolikipa ambaye ni superb, ni golikipa ambaye amekuwa bora. Kwa hiyo magolikipa wengine ambao maybe wanafuatia, kwa mfano kama mtu Abed, Yusuf Abed, mtu kama Ali Salim, lakini angalia maybe mtu kama Moussa Kamara, Ayub Lakred, lazima uangalie nafasi ambayo anayo mtu kama Tanzania One Aishi Salum Manula. Kwa hiyo cha kwanza unaona kwamba ni golikipa ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuisaidia klabu ya Azam Football kulingana na ule ubora maybe ambao alionyesha kipindi yupo na Azam, lakini pia lazima urespect kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo to be honest, kwangu mimi nampa nafasi kubwa kuweza kuprove kwamba kitu gani ambacho anaweza akakionyesha. Tumsubirie, maybe anaweza akaprove wrong kwamba ni mchezaji wa namna gani, lakini pia daraja ambalo amekuwa nalo, na hicho ni kitu ambacho naweza nikakizungumza. Kwa hiyo Azam naweza kusema kwamba ni moja kati ya sign au mchezaji ambao wamemchukua ambaye anaweza akaisaidia klabu ya Azam. Tunafahamu Azam ipo kwenye mashindano ya kimataifa, I mean CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Sama unaona anaweza akaisaidia klabu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Azam wamepata nafasi ya kuweza kumchukua mtu kama Manula Tanzania One ambaye anaweza akaprove kwa kiasi kubwa. Tunafahamu kwamba tunaenda kwenye michuano ya CHAN 2025 mwezi wa 8. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho anaweza akatengeneza kuingia sasa kwenye ile match fitness kutokana na timu ya taifa, uwepo ndani ya timu ya taifa na ule ubora ambao anaweza akaonesha kipindi yupo kwenye timu ya taifa, lakini pia namna ambavyo Azam wameweza kumsajili. Kwa hiyo hapa unaona kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho anaweza akaprove Tanzania One Aishi Salum Manula. Kwa hiyo ni usajili mkubwa ambao klabu ya Azam wameufanya, Manula kutoka Simba na kwenda Azam, lakini tufahamu kwamba ni mchezaji ambaye alisha kupita kwenye klabu ya Azam. Kipindi yupo Azam, kuna Samu walionyesha ule ubora ambao alikuwa nao, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo alivifanya. Kumbukwe aliweza kuisaidia hata klabu ya Azam kuweza kuchukua ubingwa wa Vodacom Premier League msimu 2023-24. Tusubirie kitu gani ambacho anaweza kukifanya Manula, kwa sababu alitengeneza jina kubwa kipindi yupo Azam, akatengeneza jina kubwa profile ambayo amekuwa nao kipindi yupo Simba Sports Club. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.